Ya Kigoma inapokea mizigo mingi kutoka Dar es Salaam, na mizigo hii inafika kwa njia mbalimbali ikiwemo njia ya reli kwa maana mabehewa ya TRC na vile vile njia ya barabara kwa maana kwamba mizigo mingine inakuja kwa magari au kwa malori. Kwa hiyo utaona kwamba mizigo mingi ikishafika hapa inavuka nchi kwenda DRC vile vile kwa njia kubwa ya maji na ambayo ina gharama ndogo zaidi. Kuna baadhi ya wateja wanajitahidi kupeleka mzigo kwa njia ya barabara, lakini ni ghali sana ukifananisha na njia ya maji, kwa maana kwamba kutumia bandari ukapeleka mzigo wako Kongo au Burundi kwa njia ya maji ni nafuu sana na nafuu zaidi kuliko ni kutumia njia nyingine yoyote ile.
Leo tutazungumzia bandari ya Ziwa Tanganyika. Bandari ya Ziwa Tanganyika, namna inavyofanya shughuli zake kwa kushirikiana na mashirika ya usafirishaji na makampuni mbalimbali ya usafirishaji wa abiria na mizigo kupitia Ziwa Tanganyika, pamoja na kujua bandari hiyo ni namna gani inavyoweza kuwaunganisha wafanyabiashara wa nchi ya Tanzania na nchi ya Kongo kupitia bandari hizo. Leo tutaangazia na kujua kwa undani zaidi kuhusiana na swala hili, mtazamaji. Tuungane na meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika, atatueleza namna shughuli za bandari zinavyofanyika kupitia ziwa hili Tanganyika. Karibu.
Majina naitwa Edward Sylvester Mabula, meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Karibu bandari za Ziwa Tanganyika ambazo ni lango kuu la biashara ya usafirishaji Tanzania katika kuzifikia nchi jirani za DRC Congo, Burundi na Zambia. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania au TPA kwa kifupi, ambayo inatokana na Tanzania Ports Authority, ilianzishwa mwaka 2004 kwa sheria ya Bunge namba 17 ambayo ilipewa majukumu ya kujenga na kusimamia shughuli za kibandari. Mwaka mmoja baadaye, mwaka 2005 mwezi wa 4, uwigo wa umilikaji na usimamizi wa shughuli za kibandari wa TPA uliongezeka, ikapewa pia bandari za maziwa. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ina bandari za makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni bandari za bahari au seaports, na vile vile bandari za maziwa au lake ports. Kina kirefu kupita maziwa yote katika Afrika, na pia ni ziwa la pili kwa urefu baada ya lile la Baikal ambalo liko Siberia kule Urusi, na ni ziwa refu kina kirefu kwa sababu limepitiwa na hii Rift Valley. Ziwa refu kupita yote katika Afrika, na kama nilivyosema kwamba katika biashara kubwa ambayo inafanyika hapa ni kusafirisha mizigo mainly kwenda Kongo, Burundi na Zambia. Asilimia 73 ya mzigo ambao unasafirishwa katika ziwa hili unakwenda Kongo DRC, na asilimia 11 ya mzigo ambao unasafirishwa unakwenda Burundi, na asilimia 6 ni ndani kwa ndani ya, kwa maana kwamba kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, lakini ni ndani ya nchi ya Tanzania. Bandari ya Kigoma kama nilivyosema ndio bandari kubwa katika ziwa hili. Ni bandari ambayo ina gati lenye urefu wa mita 310 na kina cha mita 5 kwenda chini. Ni gati ambalo linahudumia meli sita kwa wakati mmoja, zile western wa urefu wa mita 50. Na katika bandari hii ya Kigoma kuna facilities nyingi tu ambazo ziko bandarini ambazo zinahudumia mizigo, kwa maana kwamba kuna maghala makubwa mawili yenye uwezo wa kuhifadhi mpaka mizigo tani 10,300 kwa wakati mmoja. Vile tuna mahema ya wenzetu wa shirika la chakula duniani au World Food Program ambao pia nasaidia katika kuhifadhi mizigo. Lakini pia tuna vifaa vya kuhudumia mizigo kwa maana tu ya reach stacker ya kuhudumia makontena na mizigo mingine. Vile vile tuna portal crane, tuna mobile crane, tuna RMG, tuna forklift.
Hizo ni vifaa ambavyo tunavitumia katika kuhudumia mizigo kwa kupakia mizigo katika meli. Kama nilivyosema kwamba katika bandari ya Kigoma tuna wateja wakubwa takriban wanne tano, wakiwemo Falcon, wakiwemo Shegema, wakiwemo Aman, ambao hawa ndio wanafanya biashara kubwa zaidi katika bandari hii ya Kigoma, na ni bandari ambayo inaongoza kwa kuhudumia mizigo kwa mwezi inatoa paka tani 16,000 na mapato yake kwa mwaka ni takriban bilioni 5 ya mapato katika mapato makubwa yote ya ukanda huu wa Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ni bandari muhimu sana katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika.
Na je, wadau na watumiaji wa bandari ya Ziwa Tanganyika wana maoni gani juu ya huduma zitolewazo na Mamlaka ya Bandari Tanzania?
Kwa majina anaitwa Mbaraka Hamud Saizi, ni mkurugenzi wa Falcon Marine Transportation ambaye ni wakala wa meli. Shughuli zetu hapa Kigoma bandarini ni kusanya mizigo pamoja na kusafirisha kupeleka nje ya nchi. Tunapeleka mizigo Congo DRC, tunapeleka mizigo Burundi, lakini vile vile tuna organize mizigo kutoka bandari ya Kasanga kuelekea Burundi na Kalemie. Kimsingi bandari ya Kigoma ni eneo ambalo mizigo ikipita inafika kwa mwenyewe kwa wakati. Kama unavyoona hapo nyuma kuna meli tayari zilikuwa zinapakia na zimefika jana na tunamalizia kupakia leo na zitaondoka. Ni kuambia tu wateja wengine kwamba wanaweza kujaribu kupitia bandari ya Kigoma, waachana na habari ya barabara, kwa sababu sasa hivi kuna mizigo kidogo ambayo inaozunguka kwenda Burundi kwa njia ya magari. Wanaweza kupitisha Kigoma kwa treni, kisha wakifika hapa watapakia mizigo yao kwa njia salama kabisa na wataifikisha Burundi kwa wakati. Asante. Kwa faida ambayo anaweza kuipata mteja ni kwamba mzigo atasafirisha mwingi kwa wakati mmoja, lakini vile vile gharama za usafiri zitakuwa zipo chini, tofauti na mzigo ambao unaosafiri kwa magari. Kwa mfano unaposema kwamba gari kutoka kale wapi Dar es Salaam kwenda mpaka Burundi karibia dola 3,800 ambazo unapakia tani 28 tu. Sasa kama akija akipitia bandari ya Kigoma kwa kiwango hicho anaweza kusafirisha mpaka tani 50 mpaka tani 60. Kwa hiyo bandari ya Kigoma unavyoitumia, gharama za kufikisha mzigo utakuwa ni chini zaidi tofauti unapotumia magari. Uhakika mzigo kufika ni mkubwa. Mzigo unafika Kigoma kwa wakati, kwa sababu kama ukipakia kwenye behewa Dar es Salaam ndani ya siku 3 mzigo utakuwa umefika. Lakini vile vile hata kwa wao wanaotumia njia barabara kupeleka Kalemie ni siku 2 tu tayari mzigo ulishafika hapa, na hapa siku ya tatu tukisha arrange meli tunapakia siku moja na meli inaondoka. Wito wangu kwa watumiaji kwa Watanzania kwa ujumla, tuendelee kuitumia bandari ya Kigoma kwa sababu ndio lango kuu la biashara katika ziwa Tanganyika.
Bakenda Mtabirwa, mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji majini kwa maana ya wakala wa meli, kampuni ya Shegema. Kwa sasa hivi hapa bandarini kiukweli kazi zipo zinaendelea, na tatizo kubwa kwa sasa hivi ni shehena ya mizigo, na bandari kama bandari haiwezi kaendeshwa na haya marori unayoyaona. Nadhani ukiona unatazama hapa unaona marori ni mengi. Haya marori ukija kutazama nani yake tofauti na behewa chache zikiingia. Kwa hiyo ili bandari iweze kuitwa bandari kiusahihi ni behewa. Bandari haiwezi kuwepo bila TRC. Kwa mengine ni kwamba utendaji wa bandari sasa hivi ni mzuri, na hakuna mtu ambaye anaweza kutoa ushuhuda mzuri zaidi yangu mimi hapa kwa utendaji wa bandari wa sasa. Wito wangu kama mama anaweza kusupport TRC inaweza kuwa nzuri zaidi, maana vifaa tumepata, ila mizigo itafikaje ili vifaa vifanye kazi? Watendaji wazuri tunao sasa hivi, Lakini ili wafanye kazi inatakiwa hiyo kazi ipatikane.
Bandari ya Ziwa Tanganyika ni lango la biashara za Afrika Mashariki. Nikukaribishe tu kuitumia bandari hii kama anavyoelezea meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Roda Ezekiel. Ni usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Nguruka TV. Asante.